Chuo cha VETA Mwaya ambacho tunatarajia kuanza mwaka huu, tuna imani zitatolewa kozi ambazo mwisho wa siku zitamfanya kijana aliyepitia pale aweze kuzitumia nje ya masomo yake pale anapomaliza. Kwa hiyo uwekezaji huu mkubwa, matarajio ya wilaya ni kwamba itapata vijana ambao wana elimu, wana ujuzi, wana weledi wa kutosha ambao watatumia ile skills walioipata, ujuzi walioupata kwenye shughuli za uzalishaji mali kama hiyo ya madini. Kwenye zile kampuni watahitaji vibarua wengi, watahitaji wafanyakazi wengi ambao wengi wao wanatakiwa wawe wamepitia mafunzo ya VETA. Na ni rai siku zote ya hawa wamiliki wa hizo kampuni wanasisitiza kwamba tuwaandae wananchi wetu, tuwaandae vijana wetu wajishughulishe na shughuli mbalimbali za udereva, mafunzo ya kompyuta, mafunzo ya kilimo, kwa sababu watakapoanza uzalishaji kadiri ya maelezo yao watahitaji huduma nyingi, na kipaumbele ambacho wanakiweka au serikali inatusisitiza tukifanye ni kwa wazawa wa maeneo yale ambayo zile kampuni zitafanya kazi. Kwa hiyo ni wakati sasa wanaulanga kuchangamkia fursa za mafunzo yatakayotolewa na VETA, ujuzi utakaotolewa na VETA ya Mwaya. Mwisho wa siku kile kizazi au wale wahitimu waweze kuajirika kwenye haya makampuni makubwa niliyoyataja.